Mtazamaji wa Vimba Media, karibu katika tetesi za usajili hii leo. Na klabu ya Simba imeripotiwa kuwa katika mazungumzo rasmi na Al Ahly juu ya uwezekano wa kumsajili winga Luis Miquissone, huku Al Ahly ikiwa tayari kumtoa nyota huyo raia wa Msumbiji. Miquissone na nyota kadhaa wakiwemo Walter Bwalya na Bruno Savio hawapo kwenye mipango ya timu hiyo kwa msimu ujao na wanatakiwa kuondoka ili kupisha nafasi kwa ajili ya maingizo ya wachezaji wengine wa kigeni. Miquissone ameweka wazi kuwa anataka kulipwa mshahara sawa na anaopata Al Ahly iwapo ataondoka kwa mabingwa hao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, wekundu hao wa Msimbazi wameitaarifu Al Ahly kuwa wapo tayari kumchukua kwa mkopo, lakini watalipa asilimia 30 tu ya mshahara wa Miquissone, huku Al Ahly ikitakiwa kulipa sehemu iliyosalia. Simba, Al Ahly na Miquissone kwa pamoja wapo kwenye mazungumzo ya juu ya mshahara wa nyota huyo, lakini bado hakuna mwafaka, japo mnyama anaonekana kujiamini licha kuwepo virabu vingine vinavyotaka saini ya Luis Miquissone. Bwana, hiyo ndo taarifa ya usajili ambayo inagonga vichwa vya habari kwa sasa baada ya Al Ahly ya kule nchini Misri kutangaza kwamba hawatakuwa na mpango na mchezaji wa Simba wa zamani Luis Jose Miquissone, huku Simba wakionyesha nia ya kumrudisha mchezaji huyo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Je, shabiki wa Simba wanatamani kumuona tena Luis Miquissone? Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kama Vimba Media TZ.